Karibu sana katika channel hii ya Dr. Chris Mauki, channel ambayo inakupa mambo, mawe, madini, vitu muhimu katika maisha yako, vitu vitakavyokusaidia kufocus kwenye baadhi ya vitu ambavyo umetamani kufocus kwavyo na kuyabadilisha maisha yako, kuyafanya vizuri. Kama bado hujasubscribe channel hii, basi angalia kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa member, mwanafunzi wa kudumu katika familia kubwa sana yenye watu karibu 200,000 hapa YouTube, ambao kila siku wanaingia kupata chakula, kupata madini, kupata vitu vya kujifunza. Ninaomba unipe nafasi leo nikupe topic inayoitwa mbinu tatu za kuongeza ufanisi kwenye unachokifanya. Mbinu tatu za kuongeza ufanisi kwenye unachokifanya. Kwa nini nimetengeneza topic hii? Nimetengeneza topic hii kwa sababu mbili kubwa. Moja, kwa sababu ya ushauri, kama mimi kama counselor, nimekutana na watu wengi sana ambao wana complain kuwa kazini miaka mingi lakini hawaoni wanachokifanya. Nimekutana na watu ambao wana complain kwamba wameshaweka muda wao mwingi kwenye baadhi ya biashara na ujasiriamali lakini hawajaona ufanisi wao. Ni kama vile wanaona wana invest kwenye maji yanayotembea, alafu maji yale yanachukua nguvu na jitihada zao. Nimeona watu ambao wameweka fedha zao kwenye baadhi ya vitu alafu mwisho wa siku wamekuwa wakicomplain kwamba there's no any productivity kwenye zile au value for money kwenye vile vitu walivyo invest. Lakini sababu kubwa ya pili iliyofanya ni kwamba katika kusoma na kutafuta na kufanya tafiti kwenye mambo ambayo yanaweza yakawasaidia watu kubadilisha maisha yao, nimekutana na vitu vingi ambavyo vimezungumzwa na waandishi mbalimbali katika vitabu mbalimbali ambao vikanifanya nikajifunza kwamba sio tu kuamua kufanya kitu kutakapokupa ufanisi, lakini kuna baadhi ya skills au ujuzi au mbinu zinazoweza kukusaidia ukaongeza ufanisi. Sasa kufanya si issue. Issue unapofanya kuna ufanisi gani kwenye kile kitu unapokifanya. Ndio maana wakulima wawili wanaweza wakalima shamba moja la heka moja ya let's say vitunguu, halafu mmoja akapata gunia 20 za vitunguu, mwingine akapata gunia 40 za vitunguu. Utofauti hauko kwenye eneo, utofauti uko kwenye ufanisi. Katika eneo lile lile la heka moja, katika product ile ile ya kitunguu, mmoja amevuna gunia 20, mwingine amevuna gunia 40. Yule aliyevuna gunia 40 tunasema amepata ufanisi wake ulikuwa mkubwa zaidi. Sasa natamani nikupe mambo marahisi ambayo nina uhakika hujawahi kuyawaza, lakini yamefanyiwa tafiti, yana uwezo wa kukusaidia kuongeza ufanisi kwenye mambo au kwenye jambo unalolifanya. Jambo la kwanza, wakati unafanya jambo lolote, chagua jukumu gumu kidogo, yani lenye moderate hardship. Lenye moderate hardship. Usichague jukumu rahisi sana, kwa sababu ukichagua rahisi sana litakuboa. Kwa sababu brain ya mwanadamu inakuwa ina efficiency pale ambapo ina consider kwamba hichi kitu ni kigumu lakini na kimudu. Lakini ikisha consider kwamba hichi kitu ni very easy, litakuboa. Na ndio maana wale walimu au wazazi watagundua mtoto wako akisha assume kwamba huu mtihani ni mrahisi sana, maji, na ametoka kwenye mtihani amekwambia yani pale sikosi 1, yani pale maji, matokeo ngoja yaje, kwisha habari yake. Kwa nini? Brain yake ilitafsiri ya kwamba this is very easy. Sasa brain inatend kuwa bored kwa sababu kile kitu ni rahisi, maswali yote kama maji. Lakini ikisha consider kwamba haka kamtihani ni kagumu, lakini ngoja nijitahidi, inachakata vitu kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo chagua jukumu gumu kidogo, sio rahisi sana. Bahati mbaya wengi tunakimbilia kwenye vitu virahisi, alafu mwisho wa siku tunavifanya kwa ufanisi mdogo. Sasa watch out vitu viwili: usichague rahisi sana, litakuboa, na usichague gumu sana, litaua ujasiri wako. Not vitu viwili. Usichague rahisi sana, brain yako itakuwa bored. Usichague kigumu sana, kitakunyima ujasiri. Wale waliowahi kwenda kwenye interview wanafahamu, ukipigwa swala la kwanza gumu kabisa, basi hata yaje 10 mengine marahisi yamekushinda, kwa sababu brain yako imeshatafsiri kwamba hii interview haifai kwa matumizi ya mwanadamu, ni ngumu sana. Lakini jambo la pili au mbinu ya pili itakusaidia kuongeza ufanisi kwenye kila unachokifanya, jitahidi kuwa na malengo. Hebu weka dhumuni, ninajenga nyumba sasa.
Dhumuni langu ni nini? Lengo langu nimalize nyumba hii mwaka huu, kwa sababu mwaka kesho mtoto wangu wa kwanza anaanza chuo kikuu. Nitashindwa kumalizia hii nyumba, hela nyingi nitapeleka kwenye ada yake. Kwa hiyo una lengo. Nakumbuka malengo lazima yawe smart. Lazima lengo lako liwe specific, lazima lengo lako liwe measurable, lazima lengo lako liwe attainable, lazima lengo lako liwe realistic, na lazima lengo lako liwe na time, liwe na muda. Unaposema najenga nyumba, tunataka useme unajenga nyumba lini, mwaka gani, utamaliza lini. Kuna concept ya time hapo. Sio unasema tu nitaoa, haujulikani utaoa lini, utaoa nani, haijulikani. Lengo lako lazima liwe lina hiyo smart analysis. Lakini jambo la tatu na la mwisho, au mbinu ya tatu na ya mwisho, weka mkazo kwenye kitu unachokifanya. Weka focus kwenye kitu unachokifanya. Tafuta somo langu nililofundisha kipindi fulani, linaitwa faida za kufocus. Na kuna somo lingine nimefundisha faida za kuweka mkazo kwenye jambo lolote unalolifanya. Faida za kuweka mkazo katika kila kitu chochote unachokifanya. Nimezungumza mambo ya kina Mihaly, Six Cent Mihaly, flow na vitu kama hivyo. Mbinu ya tatu, weka focus. Hakikisha unaweka focus kwenye kitu unachokifanya. Naomba nikwambie, focus ina tabia ya kukusanya all radiated energies. Energies hizo kuwa radiated, zimetawanyika huko na huko na huko na huko, zinawaza hichi, zinawaza kile. Focus inazikusanya zote, inaziweka sehemu moja. Una focus kwenye kile kitu unachokifanya wakati ule. Kama unasoma, unasema nitazima simu, nitaweka data pembeni, nitaondoka kwenye grupu hilo kwa sababu wanaongea sana, ninataka masaa mawili ya kuweka akili yangu kwenye hichi kitabu. That is what we call focus. Sitosikiliza muziki, sitofanya hivi. Na ukimaliza unaenda kwingine. Na ndio maana kuna watu wengi wanajenga nyumba zao kwa miaka mingi sana. Mara nyingi huwa wanasema ni kwa sababu wanakosa focus. Anapata kipato hichi kapeleka kule, anapata kipato hichi amekunywa, anapata kipato hichi amesend off, anapata kipato hichi amechangia harusi, anapata kipato hichi anafanya, ananunua viatu na begi na perfume. Kumbe ungeweza kuweka focus, ungemaliza ile nyumba alafu vitu vingine pia vikaenda. Sisemi kwamba wakati unajenga usiishi maisha mazuri, lakini focus ni nzuri kwa sababu inakusaidia kuconcentrate kule na vitu vingine unavipunguzia, sio unaviondolea, unavipunguzia kidogo mkazo, alafu ule mkazo unauweka kwenye kile kitu. Hizi mbinu tatu zitakusaidia kuongeza ufanisi, efficiency yako katika kila unachokifanya. And I trust and I believe and I promise you, you will never be the same again if you use these skills. I've used them and I'm a witness. God bless you.